بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za tauhid katika risala ya shurut la ilaha illa Allah wa adillatuha للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. وقبل أن ندخل في بيان شروط هذه الكلمة لا بد أن نذكر قاعدة مهمة قبل ya kuingia kubainisha katika kubainisha masharti ya neno hili la la ilaha illa Allah. Hapana budi kwanza kutaja kaida au kutaja msingi ambao uliokuwa muhimu, msingi ambao annahu la budda liman arada ad-dukhul fi al-islam an yuqirra lafdha bi shahadati at-tauhid, kwamba yule ambaye mwenye kutaka kuingia ndani ya Uislamu ni lazima akubali kutamka shahada ya tauhid, kwa maana kutamka la ilaha illa Allah. Hilo ni jambo la wajibu. Yeyote ambaye anataka kuingia katika Uislamu ni lazima akubali kutamka tamko la shahada ya tauhid. Waman aba ma'a al-qudra an yuqirra bishahada la yakunu musliman ma'suma ad-dam bilislam. Na yule ambaye atakayekataa pamoja na kuwa na uwezo wa kuweza kutamka hii shahada, basi huyo hatakuwa Muislamu yule Muislamu ambaye damu yake ni yenye kukingwa, hatakuwa yule Muislamu ambaye damu yake ni yenye kukingwa. Wadhalika kama fi alhadith as-sahih an Sa'id ibn al-Musayyib an abihi qala, na hayo kama vile ilivyokuja hadithi sahihi kutoka kwa Sa'id ibn al-Musayyib radiyallahu anhu an abihi, na amepokea kutoka kwa baba yake amesema, lamma hadarat Aba Talib alwafat, kipindi alipofikiwa Aba Talib na kifo, kifo kilipomfikia Abu Talib, jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjia Aba Talib, wa indahu Abu Jahl, na Abu Talib alikuwa yuko pamoja na Abu Jahl, yani mbele yake alikuwepo Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira, na mbele yake pia alikuwepo Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira, ambao hawa walikuwa ni makafiri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju biha inda Allah, Ewe ammi, sema la ilaha illa Allah. Kaambia ni kalima, hili ni kalima uhaju biha inda Allah, mimi nitakwenda kukalia hoja wewe, uhaju biha, nitaenda kukaa hoja kwa kupitia kalima hiyo, inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukisema kalima hiyo, mimi nitakuwa nitaenda kusimama kuwa hujja kupitia kalima hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu, wale mabwana wawili wakamwambia, kwa maana Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira, wakamwambia Abu Talib, atarghabu millata Abd al-Muttalib, hivi unapingana na milla ya Abd al-Muttalib? Faaada alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faaada, mtume akawa anarejea, akawa anarejea mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara, akimwambia ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju biha inda Allah. Fakana akhiru ma qal, yakawa ya mwisho aliyoyasema, huwa ala millati Abdul Muttalib, kwamba yeye yupo juu ya milla ya Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, na akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama wallahi la astaghfiranna lak ma lam unha ank. Mtume anasema na hapa na Allah, la astaghfiranna lak, nitakuombea msamaha, ma lam unha lak, ma lam unha ank, ma lam unha ank, muda wa kwamba sijakatazwa mimi kukuombea maghfira. Fa anzala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha katika Qur'an, ma kana lin-nabiy walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 113 ya sura At-Tauba akasema, ma kana linnabii, haikuwa kwa mtume wa Allah, walladhina amanu, na kwa wale ambao wameamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha washirikina, kuwaombea maghfira washirikina, walau kanu uli qurba, hata wakiwa ni watu wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kubainikiwa kwamba wao annahum ashabul jahim, kwamba hao ni katika watu wa motoni, kwa maana wamekufa hali ya kuwa ni makufara. Wa anzala Allahu fi Abi Talib, na Allah akateremsha katika kumzungumza Abi Talib, kamwambia Mtume alayhi salatu wassalam katika aya nambari 56 ya suratul Qasas, akasema innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Anamwambia hakika yako Muhammad, la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoza yule ambaye unampenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza amtakaye, wa huwa a'lam bil muhtadin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi ya wale waongofu. Na hidaya hii kama wanavyosema ahlul ilm, aliyonyimwa Mtume alayhi salatu wassalam ni hidaya gani? Hidayatu tawfiq, hidayatu at-tawfiq. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innaka la tahdi man ahbab, almaqsud bil hidayati huna hidayatu at-tawfiq, kwa maana hidaya ya kumwafikisha mtu kuikubali haki, kuikubali njia ya haki, hidayatu tawfiq, hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata Mtume alayhi salatu wassalam Hakupewa uwezo wa kuweza kumwafikisha mtu katika khairi, hakupewa uwezo wa kumwafikisha mtu katika khairi. وقال صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, nimeamrishwa an uqatila an-nasa, nipambane na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, wa yuqimu salat, na wasimamishe sala, wa yu'tu zakat, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, ikiwa watayafanya hayo, kwa maana wakashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah, na wakasimamisha sala na wakatoa zaka. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum, ikiwa watalifanya jambo hilo basi watakuwa wameizuia kwangu mimi au wamezizuia kwangu mimi damu zao, wa amwalahum, kadhalika na mali zao, illa bihaqqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislam, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa ipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith akhrajahu Muslim wa Ahmad. Hadithi ameipokea al-Imam Muslim, kadhalika al-Imam Ahmad. Al-Imam an-Nawawi katika Sharh Muslim alipokuwa akisherehesha hii hadithi akasema, fihi anna al-imana shartuhu al-iqrar bish-shahadatayn ma'a i'tiqadihima wa i'tiqadi jami'i ma ata bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndani yake hadithi hii inajulisha kwamba imani sharti lake ni kutamka shahada mbili, ma'a i'tiqadihima, pamoja na kuzitakidi hizo shahada mbili ndani ya nyoyo, wa i'tiqadi jamii ma ata bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kuitakidi yale yote ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio inahesabika kuwa ni imani. Anasema hayo ndio katika masharti ya imani. Bali Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu' al-Fatawa anasema ash-shahadatan, shahada mbili, idha lam yatakallam bihima, ikiwa mtu hajazitamka shahada mbili hizo, ma'al qudra, pamoja na uwezo wa kutamka, yani uwezo wa kutamka nao akawa hakutamka, fahuwa kafirun biittifaqi almuslimin, mtu huyo atakuwa ni kafir kwa makubaliano ya Waislamu wote. Wa huwa kafirun batinan wa dhahira, na pia atakuwa ni kafir kindani na nje. Anasema inda salafi al-umma wa immatiha wa jamahiri ulamaiha, na hilo lipo mbele ya salafi al-umma, wema waliotangulia katika umma huu na maimamu wake na jumhuri ya maulama wake wote wanaitakidi hivyo kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kutamka shahada mbili halafu asitamke shahada hizo anakuwa ni kafir dhahir batinan wa dhahira. وقد أشار سلفنا الصالح رحمة الله تعالى عليهم قديما إلى أهمية شروط لا إله إلا الله. Na wametoa ishara wema wetu waliotangulia tokea huko zamani, ishara ya kuashiria umuhimu wa masharti ya la ilaha illa Allah, ishara ya kuashiria umuhimu wa masharti ya la ilaha illa Allah, wa ujubi ila iltizami biha, na wajibu wa kulazimiana na masharti hayo. Wa min dhalika ma jaa عن الحسن البصري رحمه الله أنه قيل له, miongoni mwa haya yale ambayo yamekuja kwa Kutoka kwa Hasan al-Basri rahimahullah kwamba aliulizwa Hasan al-Basri, inna nasan yaqulun, kwamba kuna watu wanasema man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna, yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Faqal, akasema Hasan al-Basri rahimahullah, man qala la ilaha illa Allah faadda haqqaha wa faradaha dakhala al-janna. Man qala la ilaha illa Allah, yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah faadda haqqaha, akatekeleza zile haki zake, wa faradaha, na akatekeleza faradhi zake, kwa maana mambo yaliyokuwa ya wajibu kwa yule mwenye kusema la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, huyo ndio ataingia peponi. Na haki zake na faradhi zake, kwa maana alikuwa anakusudia zile shuruti zake. Waqala Wahb ibn Munabbih rahmatullahi ta'ala alayhi liman sa'alahu alaysa miftahu aljannati la ilaha illa Allah. Na pia akasema Wahb ibn Munabbih rahmatullahi ta'ala alayhi akasema kumjibu yule aliyemuuliza, alaysa miftahu aljannati la ilaha illa Allah, hivi la ilaha illa Allah hazikuwa ndio funguo za pepo? Qala bala, akasema kwamba hapana, la ilaha illa Allah ndio funguo za pepo, walakin ma miftahin illa lahu asnan, akasema lakini hakuna funguo isipokuwa funguo hiyo itakuwa na meno. Funguo lazima ina meno ya kufungulia. Fa in ataita bimiftahin lahu asnan futiha lak, ikiwa utakuja na funguo ambao wenye meno basi utafunguliwa. Wa illa lam yuftah lak, na ikiwa utakuja na funguo ambao hauna meno hautafunguliwa. Yushiru rahmatullahi ta'ala alayhi bil asnan ila shurut la ilaha illa Allah, anaashiria Wahbu ibn Munabbih rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba hiyo meno ya hizo funguo anaashiria ni yale masharti ya la ilaha illa Allah. Kwa ni wajibu kwa mtu ambaye ni mukallaf kulazimiana na hizo shuruti za la ilaha illa Allah. Wa shurutu la ilaha illa Allah sab'a kama taqaddama, na masharti ya la ilaha illa Allah yako saba kama ilivyokwisha tangulia katika darsa iliyopita kuyataja. وقد جمع بعض أهل العلم هذه الشروط السبعة في بيت واحد, na baadhi ya wanawachuoni wameyakusanya masharti yote saba katika beiti moja. Faqal, wakasema ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadi wal qabuli laha. Wameyakusanya katika beiti moja, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadi wal qabuli laha. Kwa maana masharti yenyewe la kwanza ni ilmu, la pili ni al-yaqin, la tatu al-ikhlas, la nne as-sidq, la tano ni al-mahabba, la sita al-inqiyad, na la saba ni al-qabul. Kwa ukitaka kuyahifadhi yote kwa haraka unahifadhi hii beiti moja ambayo imekusanya yote: ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadi wal qabul laha. Qala al-musannif rahimahullah, ash-shart al-awwal, sharti la kwanza. Tauliza maswali kidogo. Tumesema sharti ina jamu ngapi katika darasa iliyopita? Shart, ash-shartu bisukuni ra. Kwanza ash-shartu bisukuni ra ina maana gani? Lughatan? La. الشرط لغة بسكون الراء، الشرط الإلزام، إلزام الشيء. الشرط لغة tulisema ni إلزام الشيء. نعم. واصطلاحا Wastilahan, nani anakumbuka? Tulitaja taarifu ambayo ameitaja imam gani? La, sio Qurtubi. Imam gani? Al-Imam Al-Qarafi. Al-Imam Al-Qarafi wa huwa min a'immati al-Malikiyya, wa huwa min a'immati al-Malikiyya. Amesemaje al-Imam Al-Qarafi? ماذا قال في تعريف الشرط؟ شيخ عبد الله تفضل.
ما يلزم من عدمه
ما يلزم من عدمه عدم الحكم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم. ما يلزم من عدمه عدم الحكم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم. Taarifu hiyo ametaja al-Imam al-Qarafi rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na tukasema neno sharti lina jamu ngapi? Bisukuni ra lina jamu ngapi? Tatu. Bisukuni ra lina jamu ngapi? Abu Sa'd, lina jamu ngapi? Lina jamu mbili. Ya kwanza bisukuni ra, naam. Kuna shurut, sharait, shurut wa sharait. Naam. Wa bi fathi ra sharat ashrat, wa minha ashrat as-sa'a. Wa sharat bi fathi ra ma ma'na? Al-alama. طيب. قال رحمه الله: الشرط الأول، شرط la kwanza, العلم بمعناها نفيا وإثباتا. العلم بمعناها، kuifahamu maana yake, yani maana la ilaha illa Allah. Sharti la kwanza kuifahamu maana yake. Alilmu bimaanaha, kuifahamu maana yake, nafyan wa ithbatan, kwa kukanusha na kuthibitisha. Nafyan wa ithbatan, kwa kukanusha na kuthibitisha. Alilmu bimaanaha ay alilmu bimaana la ilaha illa Allah. Sawa? Alilmu bimaanaha, kuifahamu maana yake, ay alilmu bimaana la ilaha illa Allah, kufahamu maana ya la ilaha illa Allah. Na tulisema maana ya la ilaha illa Allah maana yake ni nini? La ma'buda bihaqqin illa Allah, ndio maana ya la ilaha illa Allah. Hiyo ndio maana sahihi ya la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafiyan ay an-nafyu al-mutlaq. Nafiyan, tukisema nafiyan maana yake ni an-nafyu al-mutlaq liwujudi al-alihati allati tastahiqu an tu'bad, ni kukanusha moja kwa moja liwujudi al-aliha, kwa kuwepo kwa waungu allati tastahiqu an tu'bad, ambao wanastahiki kuabudiwa. Kwa unakanusha moja kwa moja uwepo wa waungu ambao wanastahiki kuabudiwa. Wa ithbatan ay ithbat anna al-ma'buda bihaqqin huwa Allah ta'ala wahda. Na aliposema ithbatan ay ithbat ni kuthibitisha anna al-ma'buda bihaqqin, kwamba mwenye kuabudiwa, hakika muabudiwa wa haki, huwa Allah ta'ala wahda, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo sharti la kwanza ni al-ilmu bima'naha, ay bima'na la ilaha illa Allah, nafyan ay an-nafyu al-mutlaq liwujudi al-aliha allati tastahiqu an tu'bad, wa ithbatan ay ithbat anna al-ma'bud bihaqqin huwa Allah ta'ala wahdahu. Qala rahimahullah wa dalilu al-ilm qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wa dalilu al-ilm, الدليل جمع أدلة، جمع الأدلة، ni wingi wa neno al-adilla tumesema, si ndio? Na tulisema nini maana ya ad-dalil? Al-murshid wal-muwaddih wal-mubayyin, sio? Al-murshid wal-muwaddih wal-mubayyin. ومنه قوله تعالى فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سئته. Ndio mahallu shahid, ndio. طيب، ودليل العلم قوله تعالى، na dalili ya ilmu, kwa maana ilmu ambayo ndiyo sharti la kwanza katika shuruti la ilaha illa Allah, dalili yake ni qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa'lam, tambua, jua, annahu, hakika ya mambo yalivyo, la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. وهذا العلم الذي أمر الله به هو علم التوحيد. Na ilmu hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha, fa'lam ni fi'lu amr, sio fi'lu amr, fa'lam tambua au jua. Hadha alilm alladhi amara Allah bihi huwa ilmu at-tauhid, ni ilmu ya tauhid, sababu Allah amesema annahu la ilaha illa Allah, tambua kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa huwa fardhu ainin ala kulli insan, na ilmu ya tauhid ni ilmu ya lazima juu ya kila mtu. Kila mtu ni lazima kuisoma tauhid, sawa? Kila mtu ni lazima kuisoma tauhid. La yasqutu an ahadin kainan man kan, la yasqutu an ahadin kainan man kan. Ilmu ya tauhidi haianguki kwa yoyote, haianguki kwa yoyote vyovyote atakavyokuwa, yoyote atakayekuwa, haianguki kwake yeye ikawa kama ilmu nyingine ambazo zinakuwa ni fardhu ala alkifaya, wakisoma baadhi yao wajibu unaondoka kwa wengine. Lakini ilmu ya tauhid kila mmoja anatakiwa aisome, kila mmoja anatakiwa awe ni muwahhid. Kwa hiyo bal kullu muttarrin ila dhalik, kila mmoja ni mwenye kulazimika kuisoma ilmu ya tauhid. Kwa hiyo dalili ya kwanza almusannif rahimahullahu ta'ala, dalili ya ilm akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, tambua ya kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha dalilu alilm. Wa qawluhu illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, illa man shahida bilhaqq, Allah subhanahu wa ta'ala anasema isipokuwa yule ambaye ameshuhudia kwa haki, au isipokuwa wale ambao wameshuhudia kwa haki, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wanajua, ai bila ilaha illa Allah, na hali ya kuwa wanaijua la ilaha illa Allah, kwa maana ya'lamun ay ya'lamuna bila ilaha illa Allah, hali ya kuwa wanaijua la ilaha illa Allah. قوله إلا من شهد بالحق وهم يعلمون، قال الإمام أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله، Amesema al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, anasema hadha istithna'u munqati'un, ay lakin man shahida bil haqq ala basiratin wa ilmin fa innahu tanfa'u shafa'atuhu bi'idhnihi lah. Anasema hii ni istithna munqati', istithna iliyokatwa au iliyokatika, munqati' iliyokatika, illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, ay lakin man shahida bilhaqq. Allah anakusudia yani Allah anasema kwamba lakin man shahida bilhaqq, lakini yule ambaye atakayeshuhudia kwa haki, ala basira, akashuhudia kwa basira wa ilm, ala basiratin wa ilmi, akashuhudia kwa basira na ilmu, fa innahu tanfa'u shafa'atuhu, haika yeye utamnufaisha ule uombezi wake. Tanfa shafa'atuhu biidhnihi lah, utamnufaisha ule uombezi wake kwa idhni yake, idhni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Kwa maana aya hii ilikuwa inazungumzia masala ya shafaa, sawa? Na shafaa ataipata yule ambaye man shahida bilhaq, yule ambaye ameshuhudia kwa haki, wa hum wale ambao wameshuhudia kwa haki, wa hum ya'lamun, ay ya'lamuna bila ilaha illa Allah, na hali ya kuwa wanajua wanaifahamu la ilaha illa Allah, au wanajua maksudio ya la ilaha illa Allah. Wa qawluhu ay bila ilaha illa Allah, qala الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله، anasema al-Imam Abdurrahman ibn Sa'di katika tafsiri yake maarufu inajulikana kama ni tafsiru Sa'di, anasema wayushtaratu naam, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, ay nataqa bilisanihi muqirran biqalbihi, kwa maana akatamka kwa ulimi wake, kuitamka la ilaha illa Allah, sababu illa man shahida bil haqq, almuradu bil haqqi ay la ilaha illa Allah, sawa. Yule ambaye atakaye, illa man shahida bil haqq, isipokuwa yule ambaye atakayeshuhudia haki, kwa maana shahida bila ilaha illa Allah, ameshuhudia la ilaha illa Allah, wa hum ya'lamun ay ya'lamun bila ilaha illa Allah, kwa maana wakawa wanaijua la ilaha illa Allah. Sasa al-Imam Sa'di rahimahullah anasema katika tafsiri yake, ay nataqa bilisani, akaitamka kwa ulimi wake, muqirran biqalbihi, na akakiri kwa moyo wake, aliman bima yashhadu bihi, akawa ni mjuzi wa yale ambayo anayashuhudia, zile ambayo kile ambacho anakishuhudia anakijua. Anasema wayushtaratu an yakuna shahadatuhu bilhaq, na panaikiwa sharti an yakuna shahadatuhu, iwe huko kushuhudia kwake bilhaq, ay la ilaha illa Allah, kwa maana ameshuhudia kwa haki. Wa hiya shahadatu lillahi ta'ala bilwahdaniyya, kushuhudia kwa haki nako ni kumshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala bilwahdaniyya, kushuhudia ule upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walirusulihi binubuwati warisala, na kwa upande wa mitume yake mtu akashuhudia ule utume wa mitume na unabii wa manabii. Wa binubuwati warisala, walirusulihi, na kwa mitume yake binubuwati warisala, akashuhudia ule unabii wao na utume wao. Wa sihhati ma ja'u bihi, na pia akashuhudia ule usahihi wa yale ambayo wamekuja nayo, akashuhudia kwamba yale ambayo wamekuja nayo kuwa ni sahihi. Min usuli din, katika misingi ya dini, kwa maana katika aqida, wa furu'ihi, na katika matawi yake, kwa maana katika fiqh, wa haqa'iqihi wa shara'ihi, na uhakika wake na sheria zake, kwa maana yote hayo akayashuhudia Huyo ndiye ambaye anaingia katika aya hii, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, isipokuwa wale ambao wameshuhudia haki, kwa maana wameshuhudia la ilaha illa Allah, wa hum ya'lamun ay ya'lamuna bila ilaha illa Allah. Wa hum ya'lamun ay biqulubihim. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa hum ya'lamun ay biqulubihim ma nataqu bihi bialsinatihim, na hali ya kuwa wao wanajua biqulubihim, kwa kupitia nyoyo zao, ma nataqu bihi bialsinatihim, yale ambayo yametamkwa kupitia ndimi zao, yale ambayo yametamkwa kupitia ndimi zao. Qala wa min as-sunnah, na katika sunna alhadithu thabit fi sahih, ni hadithi iliyothibiti katika sahih, ay fi sahihi Muslim, ambayo imethibiti katika sahihi Muslim. An Uthman radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Uthman radhi Allah juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Man mata, yoyote atakayekufa, man mata, yoyote atakayekufa, wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah, na hali ya kuwa yeye anajua kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah mubawwiban alayhi fi kitab al-Iman, anasema al-Imam an-Nawawi hali ya kuwekea mlango juu ya hadithi hiyo katika kitabu al-Iman, akaweka mlango juu ya hadithi hiyo, akaweka mlango babu ad-dalil ala anna man mata ala at-tauhid dakhala al-jannata qat'an. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, tunafahamu kwamba al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala yeye ndiye ambaye ameweka abwab katika Sahih Muslim. Sawa? Al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi alipoiandika Sahih Muslim hakuweka juu yake milango. Sawa? Alikuja kuweka milango katika Sahih Muslim ni al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa al-Imam An-Nawawi katika kitabu al-Iman ameweka mlango akauita babu ad-dalil ala anna man mata ala at-tauhid dakhala al-jannata qat'an, kwamba mlango wa kuonyesha dalili juu ya yule ambaye man mata ala at-tauhid, amekufa akiwa yupo juu ya tauhid, amekufa akiwa yupo juu ya tauhid, dakhala aljannata qat'an, huyo ataingia peponi kwa kukata moja kwa moja kwamba ni mtu wa peponi, muda wa kwamba amekufa akiwa yupo juu ya tauhid. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote yule ambaye amekufa na hali ya kuwa anatambua ya kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Wa dukhulu aljannati ala ma'nayayn. Naam, adhan. Naam, baada al-adhan. Naam. Wa dukhulu aljannati ala ma'nayayn, na kuingia peponi kuko kwa maana mbili. Kuingia peponi kuko kwa maana mbili. Kuna dukhulu aljanna min awwali wahla, dukhulu aljannati min awwali wahla, kuingia peponi kwa sijui Kiswahili tusemeje, yani kwa mara ya kwanza, yani mtu moja kwa moja akiingia peponi. Kuna kuingia peponi kwa moja kwa moja, dukhulul jannati min awwali wahla, kuna kuingia peponi kwa moja kwa moja. Na aina ya pili, dukhulul janna ay masiruhu aljanna, Kuingia peponi kwa maana masiruhu aljanna, kwa maana mafikio yake yatakuwa ni peponi. Kwa maana famasiru ahli tauhid aljanna, mafikio ya watu wa tauhid, yani watu waliompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, yatakuwa ni peponi. Walau dakhalu an-nar, walau dakhalu an-nar bidhunubihim, hata wakiwa wataingia motoni kwa madhambi yao, hata ikiwa wataingia motoni kwa madhambi yao. Wartakabu ma yujibu dukhula an-nar, na wakafanya yale ambayo yenye kuwajibisha kuingia motoni. Fadakhalu, wataingia katika moto. Walakin maaluhum ila aljanna, lakini mafikio yao mwisho yatakuwa ni peponi. Kwa maana kuna watu watakaoingia peponi moja kwa moja, na kuna watu ambao mafikio yao yatakuwa ni peponi, lakini wataenda motoni kwa sababu ya madhambi ambayo wameyafanya. Lakini katika madhambi hayo, muda wa kwamba hawajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa makazi yao yatakuwa ni peponi. Wa hadhihi aqidatu ahli sunnati wal jamaa, na hii ndiyo itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, kwa maana la yabqa fi an-nari mimman dakhala an-nar min usati al-muwahhidin. Katika aqida ya ahli sunna wal jamaa kwamba hatabakia ndani ya moto katika wale ambao wameingia ndani ya moto, katika wale waliofanya maasi katika Waislamu, wale waliofanya maasi katika watu Waislamu waliompokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana la yabqa fi an-nar, kama ilivyokuja katika hadithi, man kana fi qalbihi adna adna mithqala dharratin min iman, kwa maana hatabakia katika moto yule ambaye atakayekuwa katika moyo wake au kutakokuwa yule ambaye kutakuwa katika moyo wake adna adna mithqala dharratin min iman, kuna chembe ndogo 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 katika iman. Hayo ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Yule ambaye amekufa akiwa na chembe ndogo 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 kabisa katika iman, basi hata kama ataingia katika moto hatobakia katika moto milele. Kwa maana la budda an yakhruja, hapana budi lazima atoke ndani ya moto, imma bishafaati shafi'i, ima atatoka kwa uombezi wa wenye kuombea, au sayyid shufaa, au atatoka kwa bwana kwa uombezi wa bwana wa waombezi. Ni nani bwana wa waombezi? An-nabii alayhi salatu wassalam, wa huwa an-nabii alayhi as-salatu wassalam, naye ni mtume alayhi salatu wassalam, yeye ndiyo sayyidu shufaa, yeye ndiyo bwana wa waombezi. Wayashfa'u al-anbiya, na wataombea siku ya kiyama mitume, wal ulama, na maulama watakuwa na nafasi ya kuombea watu, wasalihun, na watu wema vile vile watapewa nafasi za kuombea, wal atfal, na watoto ambao waliokufa wakawa hawakufikia baligh watapewa nafasi ya kuombea wazazi wao. Wa fi nihaya yakhrujuna bimahdhi rahmati arhamir rahimin subhanahu wa ta'ala, na mwisho watu watatoka kwa rehma za mwingi wa rehma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watatoka kwa kupitia rehma za mwingi wa rehma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi maana hadha alhadith, na katika maana ya hadithi hii ahadithun kathira, zimekuja hadithi nyingi katika maana ya hadithi hii. Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, zimekuja hadithi nyingi kwamba yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa anatambua kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah ataingia peponi. Zimekuja katika maana hiyo hadithi nyingi. Minha ma rawahu Shaykhan, katika hizo ni hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari na Muslim, an Ubadah ibn as-Samit radiyallahu anhu qala, Kutoka kwa Ubada ibn Samit radhi Allah ziji yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah, yoyote atakayeshuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, peke yake asiyekuwa na mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammadi ni mjumbe wake na ni mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa abdullahi wa rasuluhu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake liliwekwa kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho itokayo kwa Allah, roho itokayo kwa Allah. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ni ruh, sawa? Na Manasara pia wanaamini kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ni ruh. Sasa hivi tofauti kati ya imani ya Waislamu na imani ya Manasara katika kuamini hiyo roho ambayo ya Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, kuna tofauti. Nani atatajia tofauti? Sote tunaamini kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ni roho, sio? Na ndio hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, si ndio? Na wao Wakristo wanaamini kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam pia ni roho. Sasa hivi tofauti ya imani ya kuamini Waislamu kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ni roho na wanavyoamini Wakristo kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ni roho. Au sote tunaamini sawa? Naam.
Waislamu wanaamini kwamba ni binadamu, ni kiumbe kwanza, lakini Wakristo wanaamini kwamba yule ni Mungu.
Naam. Anasema kwamba Waislamu wanaamini kwamba ni roho kwa maana binadamu. La ahlul ilm wanataja wanasema kwamba ni ruhun khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanaamini kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam ni roho aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Wakristo wanaamini kwamba ni ruhun mustaqil, ni roho yenye kujitegemea yenyewe. Sawa, sio kiumbe ambacho kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio ipo tofauti baina ya Waislamu na Wakristo katika kuamini kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam huwa ni roho. Naam, wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqq. Na akaamini kwamba pepo ni jambo la haq, wan naru haq, na moto jambo la haki. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amal, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza mtu huyo peponi juu ya yale ambayo amekuwa nayo katika matendo. Wama rawahu Muslim an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, na kwa yale ambayo pia ameyapokea Imam Muslim kutoka kwa Jabir radhi Allah juu yake amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, yule ambaye atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala akawa hakumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, na yule ambaye atakayekutana naye akiwa amemshirikisha na chochote ataingia motoni. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi ambayo imekuja kama ni maana ya hadithi ambayo ameitaja al-musannif rahimahullah ta'ala katika risala hii, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Kwa hadhihi al-ahadith wama fi ma'naha tufidu amrayn, hadithi hizi tulizozitaja na ambazo zipo katika maana yake zote zinafidisha mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, alwa'du bidukhuli aljanna, Liman mata ala tauhid, alwa'du bidukhuli aljanna, ahadi ya kuingia peponi, liman mata ala tauhid, kwa yule ambaye amekufa akiwa yupo juu ya tauhid. Alwa'du bidukhuli aljanna, ahadi ya kuingia peponi, liman mata ala tauhid, kwa yule ambaye amekufa akiwa ni mwenye kushikamana na tauhid. Wathani, na jambo la pili ambalo linafidisha hadithi hii, anna murtakibu al-kabira la yakhruju an musamma al-iman, kwamba yule mwenye kufanya madhambi makubwa hatoki kutoka nje ya kile kinachoitwa, hatoki nje ya kile kinachoitwa imani. Kwa maana mtu mwenye kufanya madhambi makubwa hatoki nje ya Uislamu, hatoki nje ya Uislamu. Wa huwa mu'taqadu ahli sunnati wal jamaa, na hiyo ndio itikadi ya ahli sunna wal jamaa, anna al-fasiqa mu'minun biimani, mtu aliyekuwa fasik anakuwa ni mu'min kwa imani yake, fasiqun bikabiratihi, anakuwa ni fasik kwa lile dhambi kubwa alilolifanya. Kwa maana mtu aliyefanya dhambi kubwa hatolewi nje ya Uislamu, sawa, khilafan al-khawarij, kinyume na makhawarij. Makhawarij, mtu ambaye amefanya dhambi kubwa wanamhesabu kuwa ni kafir. Mtu yote ambaye amefanya dhambi kubwa wanamhesabu kuwa ni kafir, sawa. Kwa kinyume na itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kwa maana mtu mwenye kufanya dhambi iliyokuwa kubwa hatoki nje ya kile kinachoitwa kuwa ni imani, hatoki kile nje ya kile ambacho kinachoitwa kuwa ni imani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka ahadi kwa yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa anatambua kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ataingia peponi, sawa, hata akiwa na madhambi makubwa. Kwa maana akiwa na madhambi makubwa anaweza akaingia katika moto kwa sababu ya madhambi aliyokuwa nayo, lakini akiingia motoni hatokaa milele, hatokaa milele, kwa sababu yule ambaye mwenye kufanya madhambi makubwa Uislamu haujamtoa nje ya Uislamu, bali anabakia kuwa ni mu'min, anabakia kuwa ni mu'min fasik, mu'minun fasik. Kwa ndio maana Ahlus-Sunna wal Jamaa wanasema mtu ambaye mwenye kufanya madhambi makubwa, anna al-fasiqa mu'minun bi imani, mtu ambaye ni fasik anakuwa ni mu'min kwa ile imani yake, lakini fasiqun bikabiratihi, lakini anakuwa ni fasik kwa lile dhambi lake ambalo kubwa ambalo amelifanya. Waleo mnaktafi bihadha alqadr, na leo tutatosheka na kiasi hichi, tutaendelea kwenye sharti la pili katika darsa ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.